حمدا كثيرا طيبا مباركا فيها على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وتطهرنا من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، leo tukiingia katika mwezi 9, tukiendelea na darsa ya fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jana tukafikia pahala tulianza kidogo, tutarudia. Nasema fahadha al-uslubu nafsuhu istamalahu subhanahu wa ta'ala fi Ramadhana, na huu uslub ambao tulikuwa tumeelezea katika darasa iliyopita ameutumia Mwenyezi Mungu utakatifu wa mawe ni wake na atukushie fi Ramadhan, katika Ramadhan. Fa innahu lam yaqul, hakika yeye lam yaqul shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquranu fihi huda, hakusema kwamba mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa ndani yake imeteremshwa Qur'ani, Qur'ani ambayo ndani yake kuna uongofu, au annahu yahdi nasa, au kwamba unaongoza watu, au annahu min asbabil hidaya, au katika sababu za hidaya. Walakin qal, lakini Mwenyezi Mungu amesema hudan linnasi, kilima cha masdari, kaanna Ramadhana kullahu, kama kwamba Ramadhani, mwezi mzima Ramadhani, tajassamat alhidayatu fihi, imejifanya kitu kama ni mwili wa uongofu, ndani ya mwezi mzima kuna uongofu. Thumma qal, kisha akasema baada hapo, linnasi, kwa watu. Ma qala lilmu'minina, hakusema kwa waumini. Hudan linnasi, hakusema hudan lilmu'minina, ni uongofu mwezi wa Ramadhani kwa watu, sio uongofu kwa waumini tu. Wala lisalihina, wala kusema kwamba hudan lisalihina ni uongofu kwa watu waliokuwa wema. Wala lirijali wala linisai, wala si kwa wanaume, hudan lirijali wala si kwa hudan linisai, wala lilaghniyai wala lilfuqara, wala hakusema kwamba ni hudan kwa matajiri na huda kwa uongofu kwa nani, mafakiri. Wa inma, hakika si lingine, qala, amesema hudan linnasi, yani uongofu kwa watu. Falafdhu linnasi, tamko hili la annasi huna hapa, yashmalu kulla bani adama, linakusanya kila bani adam wote, minasighari, tokana na wadogo, naam, walkibari, na wakubwa, warijali, na wanaume, wanisai, na wanawake, min alummati almuhammadiya, ambao wamo katika umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama almu'minuna saimuna fahadha wadihun, ama waliokuwa waumini wenye kufunga kwao hili jambo liko wadhih, liko wazi manake. Walakin ghairuhum, lakini wengineo, min alladhina la yasumuna wala yusalluna, kuna watu hawasali wala hawafungi, au min arrijali au nisai, au katika wanaume au katika wanawake. Fa innahu wusifa Ramadhanu, hakika imesifiwa Ramadhan annahu hudan lahum, kwamba hii ni uongofu kwao. Wale waliokuwa waumini wakifunga wale kwao, basi ishajulikana kwamba ni uongofu. Tayib.
Fa innahu wusifa Ramadhan annahu hudan lahum, imesifiwa Ramadhani kwamba wao ni uongofu kwao. Hii Ramadhani ni itawaongoa. Kuna mtu ananguruma nguruma na uradi kidogo, eh? Sijui nani. Yani an tatanazzala fihi rahmatu ilahiyya, ni kushuka ndani ya mwezi huo rehma za Mwenyezi Mungu za kiungu. Faqat, bas, fatusibu hadhihi rahmatu ilahiyatu unas min ashirari, ikawa sasa zinawapata na kuwafikia hizi rehma za kiungu zinatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinawapata watu minashirari, wale watu waliokuwa wenye shari, watu waovu, zinashukia. Unasu min alkufari, inashukia watu katika makafiri. Unasu min alfasiqina, kuna watu katika mafasiq. Fayahdihim Allahu tabaraka wa taala bibarakati Ramadhani, basi akawaongoa Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu mtukufu akawaongoa. Wataamal hadha fi qawli hudan linnasi, basi taamali, peleleza na kufikiri katika hili neno hudan linnasi. Fa qawluhu ta'ala hudan linnasi, neno lake Mwenyezi Mungu atukishieo uongofu kwa watu. Fihi isharatun ila anna ramadhana sayabqa wa sayabqa unasun yasumunahu fil ardi ma baina qalilin au kathirin ma dama fi nasin mawjudun. Naam, anasema baada ya kuwa utaamali, anasema ndani yake kuna ishara kwamba hii Ramadhani itabakia na tabaki watu watakuwa na ufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika ardhi hii, baina watu wachache na waliokuwa wengi, muda watu wamepatikana wapo katika hii ardhi. Ramadhani itakuwa watu wanaifunga. Walihadha qala subhanahu, na kwa sababu hii amesema Mwenyezi Mungu utakatifu wa mawi ni wake, hudan linnasi, ni uongofu kwa watu. Walam yukhassishu, wala Mwenyezi Mungu hakuhusisha, fi hidayatuhu wa barakatuhu shamilatun liljamii, uongofu wa mwezi huu na baraka za mwezi huu imekusanywa kwa watu wote, mwezi ulivyokuwa na baraka huu. Thumma qala, kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabayinatin min alhuda walfurqan, na ubainifu unatokana na uongofu na furqan. Furqan yani kupambanua baina haki na batil. Ay anna Ramadhana, kwamba Ramadhani yashtamilu ala kathiri min albayinati, unakusanya mwezi huu katika mengi katika mambo ya ubainifu. Ay min alayati alwadhihati, katika aya zilizokuwa wazi, allati, aya ambazo hiya min asbabi nashri lislami, ni katika sababu za kutangazwa na kuenezwa Uislamu. Wa min asbabi nasri lislami walmuslimin, na katika sababu za kunusuriwa Uislamu na Waislamu. Famin dhalika, na katika hizo ma waqa fi Ramadhani min albayinat, yale yaliyotuka katika Ramadhani katika mambo ya ubainifu. Wa min asbabi nasri lislam wal muslimin, na pia katika yanayopatikana ni katika sababu zile za kunusuriwa Uislamu kupata ushindi na Waislamu kupata ushindi. Famin dhalika, basi katika hayo ma waqa fi Ramadhana min albayinati, yale yaliyotuka ndani Ramadhani katika mambo ya ubainifu, ghazwatu Badri al-kubra, vita vya Badri vikubwa. Awalu ghazwati hasala fiha an-nasru al-azimu lilmuslimin, ndiyo vita vya mwanzo ikapatikana ndani yake ushindi ulio mkubwa kwa Waislamu. Walihadha, na kwa sababu hii, qalu, wamesema kullu nasrin jaa baada badrin, kila ushindi uliokuja baada ya vita vya Badri, fahuwa min barakati badrin, vinatokana na baraka ya vita vya Badri. Lianna badra, kwa kuwa vita vya Badri, kanat ghazwata adhalla Allahu biha al-kuffar, ni vita ambavyo vilikuwa Mwenyezi Mungu amewadhalilisha kwa vita hivyo makafiri. Wakutila fiha sanadiduhum wa shayatinuhum, wameuawa wale mabwana wao. Asindidi ni asayidul azim, bwana mkubwa, wale mabwana wakubwa kubwa makafiri waliuawa. Wa shayatini, na wale mashaitani ambao walikuwa hawautaki uongofu, wakimkera Mtume sallam, wakifanya kila bidii kwamba wao ni wapinzani wakubwa dhidi ya Uislamu na dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakauawa ndani ya siku hiyo. Walau lam yakun illa annahu qutila fiha Aba Jahlin lakafa. Abu Jahli, naam. Lau haikuwa katika hawa waliouawa, iwe hajauawa yoyote au akauawa huyo Abu Jahli, basi ingetosha kwamba Kweli vita hivi vimeleta sura nzuri kwa ubaba mkubwa wa makafiri ambaye alikuwa ni mpinzani mkubwa dhidi ya Mtume za sallam, kama tulivyosikia ndani ya tarehe, akimwendea mara nyingine, akimpiga makabari Mtume sallam mbele ya Kaaba anaswali, akimtupia uchafu, akimtukana, na akituba watu wajaribu kumwendea kinyume Mtume sallam, akiwatesa wale ambao walikuwa wamesilimu, lakini Mwenyezi Mungu akamwekea nafasi yake, hakumpa muda. Vita vya mwanzo tu kamtia mkononi. Na kuna wengine mafirauni kweli kweli wanaachwa tu kwa sababu zile kapu zao humo hazijajaa. Kuna watu Mwenyezi Mungu anawaachia tu. Mtume sana anasema inna Allaha yumli lidhalim, Mwenyezi Mungu anampururia tu dhalim. Fa idha akhadhahu lam yuflit, akimshika basi achopoki. Sasa wengine wanasema kuna watu wengine kwa madhalimu wanadhulumu watu, wanafanya mauaji, watu wanainua mikono kila wakati kwa Mungu, humchukui mtu huyu, humvurugi, humteketezi, sijui kitu gani. Mungu hana haraka naye, huwa kapu yake haikujaa, kwa sababu akija akimshika na anataka amwadhibu kwa adhabu ambayo anastahili hasa kuadhibiwa kwa adhabu kama ile, kwa makosa yake aliyokuwa nayo. Hiyo ndio hikima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Abu Jahali akashikwa siku hiyo, na Mtume sallam anasema kila umma una Firauni, na huyu Firauni ndio umma ndio, na huyu Abu Jahal ndio Firauni wa umma huu. Namna alivyokuwa akimkera Mtume sallam, kafikwa naye hapa, anasema kila umma una Firauni, na Firauni wa ummati Muhammadia ni huyu Abu Jahal laanahu Allah. Wa minha, na katika hizo aya kadhalika vile vile fathu Makka, kugombolewa mji wa Makka. Hadha min alayati albayinati allati waqa'at fi Ramadan, na haya pia ni katika mambo ya aya maajabu, miujiza iliyokuwa iko wazi, alati ambayo waqa'at fi Ramadhan, iliyotuka ndani ya Ramadhan. Makathat Makkatu dara kufrin tu'badu fiha al-asnamu mulsaqatan bilkaaba, ulikuwa mji wa Makka ni mji wa kikafiri unaabudiwa ndani ya mji huo masanamu yaliyokuwa yameambatanishwa yamewekwa kwenye Alkaaba. Kwenye Alkaaba kulikuwa kuna masanamu 360 idadi ya siku za mwaka mzima, watu wameweka masanamu yao pale, sijui kisanamu cha kitu gani, kisanamu cha kitu gani, kisanamu, masanamu tele yako kwenye Alkaaba. Nahwu 1000 sana, muda karibu miaka 1000 panafanywa ibada ya watu kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika mji mtukufu na pahala kwenye nyumba yake tukufu, au ma yuqaribuha, au muda ambao unakaribia mwaka. Mata uzilat hadhihi al-asnam, lini basi yaliondoshwa masanamu haya? Wa mata kusirat, na lini yalivunjwa? Wa mata futihat, na lini iligombolewa hii Maka? Watahawalat ila dari lislami, na ikageuka sasa kuelekea katika kwamba ni nchi ya Kiislamu. Wa min al-intisarat al-kubra fi tarikh, na katika nusura na ushindi mkubwa uliopatikana katika tarikh. Waqa'at fi shahri Ramadan, na imetuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waqa'at tatari, vita hivi hadhihi allati dhahaba dhahiyatuha almalayin min almuslimin fi Baghdad wa ghairiha. Hii ni katika imepelekea watu waliouawa, ama katamka neno kwa dhahia, kama watu waliochinjwa mamilioni ya Waislamu, mamilioni ya Waislamu, sio watu 2000 3000 kama sasa hivi watu wakufa corona 2000 katika muda wa saa 24, mamilioni watu waliokufa tena ni Waislamu fi Baghdad, katika mji wa Baghdad, katika mji mkuu wa Iraq, wa ghairiha, na miji mingine. Wa kana dhalika fi sanati allati, nilikuwa katika mwaka ambao tuwafia fiha al-Imam al-Faqih al-Muqaddam, amefishwa ndani ya mwaka huo al-Imam Sayyidina al-Imam al-Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad sahib Mirbati. Huyu bwana huyu huwa al-Imam Muhammad bin Ali bin Muhammad Baalawi. Huyu ni bwana mkubwa katika mabwana masharifu Alawiyin wa Hadramuti. Hata ukizisikia zile fata tena, ikiwa utakuwa unazipenda hizo fata uzipendi, inabidi niseme tena. Utajwa alfata ila utasikia Sayyidina Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Baalawi wa usulihi wa furuhi wa jamii sadatina ali Baalawi. Basi huyu bwana huyu Muhammad bin Ali anaitwa al-Ustadh al-A'zam. Babu yake ni sahib al-Mirbati Sayyidina al-Imam Muhammad bin Ali Khali Qasam bin Alwi Mpaka kwenda mbele kufikia nasabu yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu na babu yake huyu Muhammad bin Ali Sahib Mirbati kazikwa katika mji wa Mirbat ndani ya Dhofar katika Sultanat Oman, pahala maarufu watu na hufanywa ziara na hufanywa hadhara kila Ijumaa asubuhi baada ya swala alfajiri mubashara. Huyu amezaliwa mwaka 574, amekufa miaka 653. Huyu Sayyidina Imam Muhammad bin Ali Sahib al-Faqih al-Muqaddam, ahadu kibari ulama ya Hadhramut wa muslihiha fi al-qarni sabi min al-hijra. Yeye ndio katika ulama wakubwa wa Hadhramut na ambao walioifanya ikawa nzuri Hadhramut katika karne ya saba katika mwaka wa Hijiria katika mji wa Tarim. Faqihun jalilun wa alimun nabilun, huyu alikuwa ni faqihi, mwanachuoni wa fiqhi mtukufu, mwanachuoni nabil, alikuwa mwanake mwenye akili mwekevu. Kana yulaqabu bil ustadhi al-a'zam, alikuwa laqabu anaitwa al-ustadhi al-a'zam. Wulida sanata, kama tulivyosema, amezaliwa mwaka 574, karudia tena, bimadinati Tarim, katika mji wa Tarim. Wanasha biha fi madin fi bi'ati tazharu bikibari al-a'immati wal ulama, amenukia katika mazingira ambayo yalikuwa yamejaa ulama na maimamu wakati wake, na yeye ndo kainukia katika wakati kama huo. Fatarabba wataallama watathaqafa ala aidihim, akainukia akajifundisha na kuchukua tabia nzuri mbele ya mabwana kama waliokuwa katika zama hizo. Wahafidha alquran alazim, na akawa amehifadhi Qur'ani iliyokuwa tukufu, katika jambo ambalo la watu wa Tarim, jambo la kawaida tu, basi mtu kahifadhi Qur'an. Utasikia wulida fi Tarim hafidha alquran alkarim, wulida fi Tarim hafidha alquran alkarim. Na mpaka sasa wengi wanaendelea hifadhi Qur'ani. Amezaliwa Tarim mtu na anahifadhi, wana ari, wanajua nini maana ya kuhifadhi Qur'an Karim. Kisha na ulamaa mpaka leo ndani ya Hadhramut wanachimbuka. Na kuhusu mawalii ndio usiseme, mawalii ndani ya Hadhramut kama mimea inavyomea. Mawalii walikuwa ndani ya Hadhramut wote, wana watu wamevaa visaruni visaruni, hawana vilemba, wamevaa sijui vinini, ndio mawalii wamejaa tele ndani ya Hadhramut. Wakana yabdi min maanihi almaana aljasim hala at-ta'lim thumma ishtaghala bitahsili alulumi. Huyu bwana hali yake ilikuwa ni kubwa sana. Hapa tu katabaruku kumtaja kidogo, na akaingia kahulari katika ulumu alarabia na fununi zake aladabia, walikuwa istidadi na ule nguvu ya kujiandaa kwake. Asbaha imaman mutawassian fi hadha alulum, akawa imamu amepambukiwa kuwa ni imamu mwenye kukunjuka zaidi kwa hizi elimu wa ghairi na elimu nyingine. Waluqiba bilfaqihi, na amepewa lakabu hii kuitwa alfaqihu almuqaddam. Wadhamma ma'a dhalika ilmu at-tazkiya wat-tasawuf, wa huwa al-muassis al-awwal li tariqati ahli Ba'alawi fi tasawuf was-siyari ila Allah was-sayri ila Allah min rasailihi. Naam, na yeye alikuwa pamoja na yote amekusanya elimu ya tazkia. Elimu hii ya tasawuf na tasawuf, tazkia mtu kuwa na adabu nzuri na tasawuf. Hizi elimu kama mtu kakosa, basi analeta matatizo kweli kweli, na ndio elimu ambazo zinapigwa vita. Elimu ya tasawuf ni elimu ambayo haina budi mtu lazima awe nayo, Muislamu aliyopambika na elimu na tasawuf lazima awe nayo kivyo vyote vile, maanake hii elimu hii imetoka kutoka kwa masahaba. Tasawuf inamfundisha mtu zuhudi, tasawuf inamfanya mtu kila wakati yuko kwa Mungu, ndio tasawuf. Ndio ile al-ihsan imechukuliwa katika ile al-ihsan katika hadithi Jibril, an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kwa hivyo alikuwa huyu bwana yeye ndio kiongozi mkubwa, yeye ndio muasisi al-awwal li tariqati Ali Ba'alawi fi tasawufi was-sayri ila Allah, yeye ndio muasisi wa mwanzo kuiasisi tarika ya Ali Ba'alawi, na ndiye katika tasawuf na kwenda kuelekea watu, kuelekeza watu waelekee kwa Mungu. Min rasaili, na katika jumla ya rasaili, barua zake na vitabu vyake aliandika, Badai Ulumi al-Mukashafati watajalliyati, kitabu hicho. Watuufia sanata 653, amefishwa mwaka 653. Radiyallahu anhu wardahu wa nafa'ana bih. Naam, huyo ndio Sayyidina Faqih Muqaddam. Kwa hivyo tukio hili la vita hivi vya wakati Tatari imetokea wakati mwaka ambao zama amezaliwa huyu Sayyidina Faqih Muqaddam, mwaka ambao amezaliwa Sayyidina Faqih Muqaddam. Balagha adadu alqatla fi Baghdadi aktharu min milionai qatil, idadi ya watu waliouawa katika mji wa Baghdadi imefikia zaidi ya milioni 2. Watu wameuawa, watu milioni 2, watu wengi sana. Watu wa Unguja wote hawa, na pia watu wa Unguja ni kidogo. Unguja hii yote watu wamekufulia mbali, ndio idadi ya Waislamu waliokufa wakati huo. Idadi kubwa sana. Qila, pamesema ulikat almasahifu ala anaqi alkhanaziri, tazama jeuri za watu, wakaitundika misahafu katika shingo za nguruwe. Wa ulikat almasahifu ala anaqi alkhanaziri, watu walivyokejeli Uislamu wakatundika misahafu kwenye shingo za nguruwe, yani kuudhi tu. Waramiu nahwi milion mujalladi min almakhtutati ad-diniya walilmiya rumiyat fi Dujla, na ikatupwa mijeledi ya vitabu vilivyoandikwa kwa mkono, vitabu vimeandikwa kwa mikono, khutut. Watu tena zamani na watu wakiandika kwa kuchovya wino, kuchovya, chukua kalamu na chovya mwanza naandika. Basi mujaladi, yani volume za vitabu, milioni ya vitabu na ilmu, makhtutati dinia wal ilmia, vitabu vya mambo ya dini na mambo ya ilmu. Rumiyat fi Dujla, vikatupwa mbali ndani ya mto wa Dujla. Katika mito mikubwa ya Iraki kuna naharu Dujla na kuna naharu Furat, mto wa Dujla na mto wa Furat. Hatta sara launu lmai aswada au ahmara min alhibri, mpaka maji ya bahari yale ya maji yale yakageuka maji yale yakawa rangi nyeusi au nyekundu kutokana na rangi ya wino wa vitabu vya ilmu vilivyotupwa ndani ya maji. Hasara kubwa, elimu kubwa imepotea. Lakini angalia mambo ya Mwenyezi Mungu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Qur'ani iko pale pale na vitabu vya elimu Mwenyezi Mungu kawaleta ulama wengine wamefanya kazi, tunaona kwamba kazi kubwa kweli kweli, kumbe na huko nyuma kulikuwa kuna mambo makubwa zaidi. Wamekuja hawa kina Imam Ghazali, kina Imam Nawawi, wamekuja hawa kina wako wengi maulama wametunga vitabu, walitunga vitabu chungu mzima. Umri wao ukihesabiwa ni watu wametunga, wanahesabika kwamba anafanya kazi. Imam Nawawi imepigwa hesabu toka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, kila siku kwamba amefanya kazi ya kuandika safha 6 au waraka 6, ima kurasa 6 au karatasi 6, iwe itakavyokuwa. Nani katika sisi wanafanya mambo kama hayo, mambo makubwa? Imamu Nawawi rahmatullahi alayhim jamia. Hadhihi alwaqi'atu alkhatira, sema tukio hili lilikuwa ni hatari kubwa. Aina inhazama ashabuha at-tatari wa mata, wamekimbilia wapi hawa watu hapo sehemu hiyo, na ilikuwa lini tukio hili? Fi Ramadhani, katika Ramadhani, fi makani usama Ainu Jalut, pahala panaitwa Ainu Jalut. Waqis ala dhalika, basi kisia jua hilo, fathu Bait al-Maqdis, kugombolewa kwa Bait al-Maqdis, wa ghairiha, na miji mingine, min al-intisarati al-azima, na mengineyo katika zile ushindi na nusra iliyopatikana zilikuwa kubwa. Walihadha, na kwa sababu hii, qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mtukufu, hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan. Huu mwezi wa Ramadhani ndio uongofu kwa watu na ubainifu unaotokana na uongofu na upambanuzi baina haki na batil. Wa min fadaili Ramadhan na katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan, fathu abwabi jinani wa ighlaqi babi niran, kufunguliwa milango ya pepo na kufungwa milango ya moto. Al ahadithu allati waradat fi fadli Ramadhani almubaraki kathira, hadithi ambazo zimekuja katika kueleza fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani uliobarikiwa ni nyingi. Sabaqa Ametangulia. Wadhakarna baadhaha, na tumetaja baadhi yake. Wa minha, katika hizo, aidan vile vile, hadithu Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi ya bwana Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwie radhi, yaqul, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha dakhala ramadhanu futihat abwabul janna, ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani hufunguliwa milango ya pepo. Wa ghulliqat abwabu jahannam, na ufungwa milango ya jahannam, au wa ghulliqat abwabu jahannam. Wa sulsilati shayatin, na mashaitani nao hufungwa. Hadithi ya akhrajahu al-Bukhari, kitabu saum, babu hal yuqalu Ramadan au shahru Ramadan, mambo ambayo tushasema. Waman raa kullahu wasi'an. Wa kitabu Badu al-Khalqi, babu sifati ibilisi wa junudi. Haya, wa lafdhu Muslim wa suffidati shayatin. Hadha alhadith, hadithi hii, hadha alhadithu, hadithi hii, yadullu dalalatan wadihatan, inajulisha dalili iliyokuwa wazi, ala adhimi shahri Ramadhani mubarak, juu ya ukubwa wa mwezi huu wa Ramadhani uliobarikiwa, wa annahu shahrun mubarakun, kwamba huu ni mwezi uliobarikiwa. Lahu manzilatun wa qadrun inda Allahi, una daraja na cheo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faliajlihi, basi kwa sababu yake mwezi huo, waliajli kudumihi, na kwa ajili ya kuwasili kwake, wastiqbalihi, na kupokewa kwake mwezi huo, tuftahu abwabul jinani, hufunguliwa milango ya pepo, watughlaqu abwabu nirani, na ufungwa milango ya moto. Hapa ni pahala pazuri. Mbele kuna kichwa cha habari, maana fathi abwabil jinani wa ighlaqi babi nirani fi Ramadhan, maana ya kufunguliwa milango ya pepo na kufungwa milango ya moto katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutakuja kuondokea na darasa hii kesho insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe baraka za mwezi huu na atutanabaishe, atuzindue, atupe nguvu tuheshimu mwezi huu kama tulivyosikia mambo makubwa makubwa yametokea ndani ya mwezi huu. Atupe nguvu za kuuheshimu huu mwezi na kuufanyia amali ipasavyo mpaka mwezi ukimalizika, tutoke katika kundi la watu ambao minalfaizin, waliofuzu na wakapata mavuno ya mwezi huu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama insha Allah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda. Wa ila hadrati nabi sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi al-kiram. Al-Fatiha. Ar-Rahman ar-Rahim. صراط الذين أنعمت عليهم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم لا تمنعنا من العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القتل أنثى والذكر. رب وفقنا ووفقه لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر برضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.